Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Washington DC. Hii ni Swahili Villa Online TV. Pale DC tunaye Abu Shatir katika kutengeneza vipindi hivi, na pamoja hapa Columbia, South Carolina, mimi ni Dr. Patrick Nhigula, na tunaungana moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam tunaye David Djumbe. David Djumbe, karibu katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana, asante sana Dr. Patrick na Abu.
Sasa tuko katika kipindi cha uchaguzi huu wa uraisi, ubunge na udiwani, na kama taarifa tunazozipata kutoka Tanzania zinaelezea uchafu wa kuenguliwa kwa wabunge pamoja na madiwani. Hebu tuelezee tu kwa kifupi hali iko vipi hapo Tanzania?
Kuna mambo ya kihuni sana yanayoendelea kwenye uchaguzi huu ambayo actually hatushangai kwa sababu tuliyategemea kulingana na aina ya siasa ambazo zimekuwa zikifanyika chini ya utawala wa Rais Magufuli tangu ameingia madarakani. Tulishuhudia mambo machafu ya kihuni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulishuhudia kabla ya hapo mambo ya haya haya ya kihuni kwenye uchaguzi wa chaguzi ndogo za kata mbalimbali na majimbo mbalimbali katika awamu hii ya tano, jinsi ambavyo ziliendeshwa kihuni. Mimi natumia neno kihuni kwa sababu bila kufuata taratibu na sheria zilizopo, chaguzi zimekuwa zikifanyika vibaya vibaya sana. Sasa uchaguzi huu, uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge na madiwani wa mwaka huu 2020 nao tayari umeanza kuingiliwa na vitendo vya kihuni. Tumeshuhudia maeneo mbalimbali ambapo wagombea wa chama chetu Chadema especially wameenguliwa kwa mazingira ambayo tunayaita hayo hayo ya kihuni, ambayo ni mazingira tunayoweza kusema sio mazingira yanayotoa ishara nzuri kuelekea uchaguzi huu. Tumeshuhudia watu wetu wakitekwa katika maeneo mbalimbali ambapo wako kwenye harakati, wengine wametekwa wakiwa kwenye ofisi za tume, kwa maana ya kwamba ofisi za kata ambapo wameenda kuwasilisha aidha fomu zao au ofisi za majimbo. Watu wetu wamekamatwa na kutekwa wengi, na imesababisha kutokurejesha fomu au pengine wengine fomu zao kuibiwa katika mazingira ambayo muda unakuwa umeisha na hawawezi kufanya chochote. Hivi ni vitendo vya kihuni vinavyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa David Djumbe, katika siku chache zilizopita tulipata nafasi ya kuongea na aliyekuwa mbunge wa viti maalum hapo Morogoro mjini, naye alizungumzia masuala haya haya ya kihuni kama kutokupokelewa fomu zake au kutoruhusiwa kupewa nakala, na vile vile tumeongea na vile vile ambaye ni mgombea wa kule nafikiri Njombe, Emmanuel Msonga, naye anatupa taarifa hizi hizi. Sasa hebu nirudi nyuma tu kidogo, naye nilivyoongea na Emmanuel Msonga nilimuuliza hivi, kutekwa, kupigwa, kutokuchukuliwa fomu, hii inaonyesha ni kama iki Chama cha Mapinduzi kiko karibia kabisa kuwa na kama niseme tu ni vyama vya Hezbollah na au Hamas vya kule katika sehemu za Mashariki ya Kati. Sasa unataka kutuambia Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa kama vyama vya magaidi kama Hezbollah na Hamas?
Sijafika kusema hivyo, lakini ninachoweza kusema cha uhakika ambacho mimi nakielewa na Watanzania wengi wanakielewa ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kilichozeeka, kilichokosa ushawishi, hakina tena ushawishi kwenye jamii ya Watanzania. Kwa hiyo chama kikishafikia level ya kukosa ushawishi wa kisiasa, kinachobaki kufanya, na especially kinapokuwa madarakani, kinaanza kutumia vibaya nguvu ya dola, kinaanza kutumia vibaya polisi, kinatumia vibaya usalama wa taifa, kinatumia vibaya TAKUKURU, kinatumia vibaya TRA. Ndio maana unaweza ukashuhudia katika hatua hii ya urejeshaji, uchukuaji wa fomu na urejeshaji, unagundua kwamba wagombea wengi wa Chadema katika maeneo mbalimbali, aidha wamekamatwa na TAKUKURU, aidha wamekamatwa na polisi, aidha wametekwa, na haya ni matendo yanayofanywa na vyombo vya dola. Hatuwezi kupapasa macho kwa sababu kama yangekuwa hayafanywi na vyombo vya dola, tungeshuhudia hatua zikichukuliwa na hivyo vyombo ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria na kwa vinatakiwa kulinda maslahi ya umma. Lakini unaona kabisa matendo haya ya kihuni yakifanywa, hujasikia polisi wakichukua hatua zinazoeleweka dhidi ya hao watu, hujasikia vyombo hivyo vikifanya kazi na vikiwashikilia hao watu wanaofanya haya matendo ya ovyo. Kwa hiyo sisi tunatazama hili kama ni jambo ambalo linabebwa na vyombo vya dola kwa ajili ya kukibeba Chama cha Mapinduzi ambacho hakina ladha tena kwa wananchi kwa sasa.
Sasa David Djumbe, umezungumzia mambo mengi sana, na hebu turudi nyuma tu katika hali ya ulinzi na usalama kwa mgombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tundu Lissu. Sasa hivi kama tunavyoelewa ni kwamba, hebu tuambie kama jeshi la polisi limempatia ulinzi kwa sababu ya usalama wake. Hebu zungumzia kidogo kuhusiana na hali hiyo.
Patrick, kama unavyojua sheria zetu za nchi zinasema chama kikishampitisha mwanachama kuwa mgombea wa urais, sheria inatamka wazi kwamba mwanachama huyo ambaye amepitishwa na chama husika, bila kujali kwamba ameshateuliwa na tume au bado, anapaswa kupewa ulinzi wa jeshi la polisi. Lakini tangu Mheshimiwa Tundu Lissu amepitishwa kuwa mgombea rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa nafasi ya urais, na hadi leo hii tunavyozungumza, pamoja na kwamba tayari tangu juzi alishapitishwa, jana alipitishwa na tume ya uchaguzi kama ni mgombea rasmi wa urais kupitia Chadema, lakini ulinzi hajapatiwa mpaka hivi ninavyozungumza. Leo hii tumetoka Dodoma, tumeamka tukiwa Dodoma, tumesafiri kuja Dar es Salaam, lakini hakuna wala hatujasikia taarifa zozote za polisi zikionyesha kwamba wapo tayari au wapo kwa ajili ya swala la usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Leo hii asubuhi tulianzia kituo cha polisi kwa RPC pale Dodoma. Hatukwenda kwa ajili ya kwenda kuomba ulinzi, tulikwenda kwa ajili ya kwenda kuhitaji gari ambayo ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambayo alipigwa risasi akiwa kwenye hiyo gari ambayo tangu mwaka 2007 tarehe ile 7 ya Septemba iko kwenye mikono ya polisi. Mheshimiwa Lissu aliamua kwenda kwa ajili ya kwenda kuomba gari yake ili apewe iendelee kutumika, na hasa sasa ambapo ana mahitaji makubwa sana ya rasilimali, hasa vifaa kama magari. Lakini bado pamoja na kufika pale tumekutana na RPC, lakini hajaonyesha ishara wala dalili yoyote ya kuonyesha kwamba yeye anahitaji kutoa ulinzi kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mgombea rasmi wa urais na kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu inavyoeleza. Kwa hiyo swala la usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mgombea urais kwa sasa bado liko kwenye mikono ya chama na sisi hatulalamiki kwa sababu tunapungukiwa ulinzi, ila tunalalamika kwa sababu sheria inataka jeshi la polisi litoe ulinzi kwa mgombea wetu wa urais. Sisi tuna walinzi wa kutosha, wako vizuri, na mgombea wetu hawezi kuguswa katika mazingira ya kizembe kizembe. Lakini tunalitaka jeshi la polisi litimize, litekeleze majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Linapaswa kutoa ulinzi kwa wagombea wote wa urais waliopitishwa.
Sasa Jumbe, umemzungumzia mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba mpaka sasa hivi hajapatiwa ulinzi. Je, unafikiri kwamba wagombea wengine wa urais kwa mfano kupitia ACT Wazalendo pamoja na CUF wao wameshapatiwa walinzi?
Hatujajua, lakini tunachopaswa sisi tunazungumza kutokea mazingira ya kwetu ambapo tunafahamu kwanza mgombea wetu wa urais sio tu kwa sababu ni mgombea urais, ni mtu ambaye alishambuliwa na risasi 16.
Na jeshi la polisi na vyombo vya serikali vinakiri kwamba waliomshambulia Mheshimiwa Tundu Lissu hawajulikani. Kwa hiyo sisi tulitegemea baada ya kuwa ameingia nchini, tulitegemea kwamba angepewa ulinzi wa kutosha, kwa maana ya kwamba waliomshambulia mpaka leo hawajulikani. Kwa hiyo tulitegemea angepewa ulinzi kuanzia siku aliyoingia nchini. Sasa mpaka leo hadi tunapogundua kwamba yeye tayari ni mgombea wa urais na kwa mujibu wa sheria anapaswa kupewa ulinzi, lakini hajapewa ulinzi mpaka sasa. Tunapata kigugumizi. Nini dhamira ya jeshi letu la polisi na vyombo vya dola kwa ujumla?
Sasa tunaelewa kwamba usalama na ulinzi wa mgombea wa kiti cha urais ni muhimu sana kwa sasa hivi.
Ndiyo.
Unampelekea nini salamu au wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anamteua mkuu wa Jeshi la Polisi la Tanzania Simon Sirro? Wewe ujumbe wako kwa wote hao wawili ni nini?
Mheshimiwa Magufuli ni rais wetu bado kwa mujibu wa sheria, japo yeye kwa sasa ni mgombea kama alivyo mgombea wetu Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini yeye kama mkuu na amiri jeshi mkuu anapaswa kuelewa kwamba sheria za nchi hii zinapaswa kufuatwa na kutekelezwa. Wagombea wote wa urais wa nchi hii sasa wana sifa sawa sawa na yeye kama mgombea wa CCM. Kwa hiyo kama anavyopatiwa ulinzi yeye, anapaswa kuhakikisha wagombea wengine wa vyama vingine pia wanapewa ulinzi, na hii ni kwa heshima na usalama wa wagombea wengine, na hii itaonyesha kwamba at least katika kipindi cha uchaguzi basi, kama tulishindwa kujali mambo ya demokrasia huko nyuma, at least katika kipindi cha uchaguzi tuonyeshe kwamba hichi ni kipindi muhimu ambapo Watanzania wanapewa nafasi ya kuamua aidha waendelee kuongozwa na uongozi uliokuwepo wa miaka 5 iliyopita au watafute viongozi wapya. Katika hatua hii tunategemea kumuona Rais Magufuli akiwaambia wateule wake hasa IGP watekeleze yale ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na kanuni za uendeshaji wa shughuli zao, ili tujue na yeye kwamba pengine anastahili kupewa nafasi tena ya miaka 5. Lakini kama ataendelea kwa hali hii, vyombo vyake ambavyo vinaongozwa na wateule wake haviwezi kujali sheria, haviwezi kujali katiba ya nchi hii. Maana yake anatoa taarifa kwa Watanzania kwamba yeye sio mtu sahihi tena anayestahili kupewa nafasi tena ya kuongoza nchi hii.
Sasa kwa kumalizia tu, Jumbe, hebu tuambie unawaambia nini Watanzania wote, kwa sababu kampeni sasa ndio zinaanza kuhusiana na uchaguzi wa urais, ubunge na udiwani, hususan hapo katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unawaambia nini Watanzania wapenzi wa Chadema pamoja na wanachama wa Chadema wafanye nini?
Mimi ujumbe wangu kwa Watanzania ni mmoja tu. Watanzania wanapaswa waelewe kwamba utawala unaokuwa madarakani unakuwa pale kupitia kura yao wenyewe. Wakipendezwa, kama wanapendezwa na utawala uliokuwepo kwa miaka 5 iliyopita, maana yake wana nafasi ya kuchagua tena utawala huo. Lakini kama wanaona utawala huu haujatenda yale ambayo wao walitegemea, kama ambavyo tumeona malalamiko kwa wafanyabiashara, malalamiko kwa wafanyakazi hawajaongezwa mishahara yao miaka 5, ambayo ongezeko hilo lipo kwa mujibu wa sheria. Tangu ameingia Magufuli wafanyakazi hawajaongeza mshahara. Kama ambavyo mnaona wakulima wakilalamika, especially tukizungumzia wakulima kama wakorosho na wambaazi ambao mazao yao yameathiriwa sana kwa sera za Magufuli, kwa maana ya kwamba sera za Magufuli zimeathiri makundi karibu yote ya Watanzania. Huu ni muda sahihi wa kwenda kuamua kuchagua kuendelea kuteseka au kuchagua uhuru mpya.
Asante sana David Djumbe, asante sana kwa kutupa nafasi ya kuungana nasi moja kwa moja kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuzungumzia masuala magumu sana na muhimu sana ya ulinzi na usalama wa mgombea wa kiti cha urais wa Chadema, pamoja na kupeleka taarifa au wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pamoja na mkuu wa jeshi la polisi la Tanzania kumpatia ulinzi mgombea wa kiti cha urais wa Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu. Asante sana David Djumbe, asante sana.